Anifa, nimekuita hapa kukuuliza kwamba vipi biashara zako zinaendeleaje?
Nashukuru Mungu, biashara yangu inaendelea kutanuka vizuri na sio kama nilivyoanza mwanzo. Nadhani hata hilo babu najionea mwenyewe.
Hongera kwa hilo, ila hapa kuna kesi nimeipata kwamba kuna mteja amekuja kuulizia mayai, lakini alichokifaidi ni kwamba badala ya kupewa jibu amepewa ambavyo sivyo. Kaulizia mayai, lakini alichofaidi ni kusukumwa na kudhalilishwa na yani, tuseme kwa kifupi ni kwamba hakukipata alichokifuata. Sasa nikuulize kwamba hiyo tabia imeanza lini hapa nyumbani na inakujaje, labda kwa mfano?
Kwenye hilo baba, naomba unisamehe sana kwa sababu sikuwepo sawa. Kwa hiyo naomba unisamehe sana babangu.
Nikwambie kitu kimoja tu. Kwenye biashara kuna mtihani mkubwa sana, kwa sababu unakutana na watu 100 kidogo ambao wana tabia tofauti. Ni wewe unatakiwa udhibiti tabia zao. Sasa unaposema kwamba wewe ulikuwa hauko sawa, yeye kama mteja labda hakujua kwamba hauko sawa, kwa hiyo ulichokifanya ambacho unaona kwamba kimekuudhi, yeye hajakikusudia, ameshangaa tu kakuudhi. Ila yote kwa yote, hilo tumeshaliongea, tumelisuluhisha na limekwisha na limepita. Mimi naomba isirudie. Na papo kwa hapo, unaona faida ambayo ungepoteza wewe ni kwamba ameacha oda kwamba kila siku wapelekewe trei 300. Unaonaje?
Baba, nashukuru sana kwa msaada wako na asante kwa kujali hisia zangu.
Sawa, waliosema hasira hasara hawajakosea. Kuwa na hilo.
Sawa baba.